Hii ni Mtoro TV.
Hapa tunatakiwa tuelewe jambo. Mwezi tunautizama 29. Katika siku ya mwezi 29 likatokea wingu, sote kwa pamoja tunapata jawabu ya kwamba mwezi hatukuona, sababu ni kiwingu. Sio kwamba haukuandama, sababu ni kiwingu. Na inawezekana mtu akaja tawili akasema, lau kama kusingekuwa na kiwingu, kwa sababu mwezi uliopita ulikuwa 30, sio ilikuwa hivi hivi, lakini hii ilikuwa 29, lazima mwezi uandame, lakini kiwingu tu hatujauona mwezi. Mtume kashatupa njia, tufanye nini? Fa akmilu iddata Shaabana 30, kamilisheni siku 30. Na ye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, ziko hadithi nyingi ambazo anasema ashahru 29 laila, yani maelezo kama hayo yako mengi. Mwezi unaonekanwa ama mwezi unaandama tarehe 29, Mtume anatufundisha fala tasumu hatta tarauhu, msifunge mpaka muone mwezi. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha fa in ghumma alaikum fa akmilu liddata 30, ikiwa hamjauona mwezi kamilisheni hesabu yake siku 30. Kwa hiyo ibada ya funga si ibada ya mtu. Ibada ya funga ni ibada ambayo Allahu tabaraka wa taala tayari ameiwekea sheria. Kuna jambo la kuutazama mwezi, lakini bahati mbaya ikatokea mwezi hatukuona. Sababu iliyopelekea mwezi tusione labda ni kiwingu. Sio tunachotakiwa kufanya, sio kuanza kuhangaika hatukuona, na pengine ukanda mzima hapa hatukuona. Kitu ambacho tunatakiwa tufanye, fa akmilu iddata 30. Mtume kashatufundisha kamilisheni siku 30. Ama kuna masala ambayo iliulizwa katika wiki iliyopita. Je, mwezi umeonekanwa? Katika mwezi kuonekanwa ni lazima dunia nzima tufunge. Baada ya kuwa ameuona mwezi, ulama wameiweka masala hii, man raa alhilal, yule ambaye ameuona mwezi, sawa akauona, lakini wahdahu, yeye peke yake. Inawezekana ukauona peke yako, wote kila wakiangalia hawauoni, umeuona peke yako, hukumu yake ni nini? Baadhi ya ulama wanasema atafunga kwa kuwa ameuona mwezi wa Ramadhani, na atafungua kwa siri ili asikhalifu jamaa. Kauli ya pili, yasumu biruyatihi, atafunga kwa kule kuona mwezi, lakini hatofungua mpaka wale watu watakapofungua. Mathalan, kauona si wote hatukuona, yeye atafunga, siye atafungua na sisi. Ikiwa siye 30, yeye atakuwa 31, ikiwa siye ni 29, yeye atakuwa na 30. Na hii ndiyo rai ya al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, na kuna rai kwa Imam Ahmad, wanasema namna hiyo. Ama kauli ya tatu, mtu ambaye kauona mwezi peke yake, yawezekana ameuona mwezi. Baada ya kuwa ameuona mwezi, nini atafanya? Atafunga pamoja na watu na atafungua pamoja na watu. Hiyo ndiyo rai ya Imamu Ahmad ibn Hanbal na ndiyo kauli aliyoichagua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na hadithi ambayo inatumika ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoisahihisha al-Imamu al-Albani na ameitaja Abu Daud, saumukum, funga yenu, siku mnayofunga nyinyi ni ile siku ambayo umma wenu unapofunga, ama ni ile siku ambayo mnafunga, na siku ya kufungua ni siku mnayofungua. Kwa hiyo hii ni masala ya mtu kuona mwezi yeye peke yake, nini anafanya? Tunayagusa haya kwa sababu tusije tukaingia katika dhima. Ikiwa mimi na wewe tumeuona, hatuna mamlaka ya kutangaza mwezi. Ikiwa tumeuona, labda hatuwezi kumfikia mufti, hatuwezi kumfikia shekhe wa mkoa ulipo, hauwezi kumfikia shekhe wa wilaya ulipo, hebu shirikisha kwanza wenzio, kwa sababu kitendo cha kuona mwezi peke yako nacho ni kigumu. Sawa, pale ulipo kuna Waislamu wenzio, shirikisha, jamani, ule nimeuona, tumeuona, tumeuona. Mkishatoka pale, hamna jukumu la kuutangaza, nendeni kwa shekhe wenu, mfano msikiti wenu. Mkishafika mwambieni tumeuona mwezi.
Imamu akiwatizama ataanza kuwahoji, ni kanuni. Kwanza lazima muwe waadilifu. Mnaswali msikiti gani? Ah, si bwana, kuswali hatuswali, lakini tumeuona. Sasa hapa uadilifu unaanza kupungua. Nafahamiana vizuri eh? Kwa sababu ili uwe mwadilifu lazima uswali. Kwa hiyo ishu ya kwanza, imamu ataanza kuwadadisi. Imamu akikinaika na maelezo yenu, imamu anatoa taarifa kwenye mamlaka, jamani, imamu fulani fulani nimeuona. Kwa hiyo ni jambo la watu thika ninaowategemea na ni waumini wa hakika wameuona katika eneo langu. Lakini leo ubaya ambao upo katika jamii, mimi niwaambie ukweli, mara moja ilitokea mwezi umetangazwa umeonekana sehemu fulani. Ile sehemu tumepiga simu kwa wahusika wale wakazi wa pale. Bahati nzuri nina watu ambao wako pale. Bwana, salamu alaykum. Salam, tunasikia mwezi umeonekana. Sema si wenyewe tunasikia taarifa hizi kwenu nyinyi. Ala, nyinyi hamna taarifa, sisi taarifa hizi hatuna, tunasikia kwenu nyinyi. Sasa pale unaona mbona haya ni maajabu. Sasa mwaka mwingine ulikuwa ni mwaka juzi, tukio limetokea Mtwara. Katika jiografia ya Tanzania, Mtwara na Kigoma, wapi jua linaanza kuzama? Eh? Mtwara. Kawaida hata mufti anapokuwa anatangaza sala la mwezi, kama mtakuwa mnafuatilia walau hizi TV, mufti huwa anakuwa kama yupo kwenye kipindi live, si ndivyo? Anasubiri kama kuna taarifa kutoka popote, na mwisho kabisa utashangaa mufti anatoa judgment kwamba mwezi haujaonekanwa. Pengine kuna baadhi ya misikiti washamaliza kuswali tarawih. Basi Mtwara watu wakasema wameuona. Sasa shekhe wa mkoa, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, alipata kuwauliza waumini wa msikiti gani, mmeuona wapi? Ikatengenezwa zengwe kubwa sana, audio zikaanza kusambazwa hivi hivi, lakini swala linakuja hivi, kwa Tanzania hii inatumia dakika ngapi kutoa taarifa sehemu husika kama mwezi umeonekana? Kuna kipindi tutalaumu BAKWATA, sawa, lakini BAKWATA unayoilaumu wewe mwenyewe umefanya juhudi gani katika tukio hili? Jukumu lako umeuona, fika kwa kiongozi wa eneo lako, sio uanze kutuma taarifa kwenye magrupu ya WhatsApp. Tena inawezekana ukatuma kwenye magrupu na majina yako hayajulikani, wewe nani, inatoka sauti tu, mimi nimeuona mwezi sehemu fulani, taarifa yako haiwezi ikachukuliwa.
Hii ni Mtoro TV.